Naitwa Patrick Magoro Mushemi na mimi ndio chairman ya shamba ya Barina. Barina tulinunua 02 na tukamaliza kulipa 85 million 06. Sasa wenye wanatunyaganya shamba walikuwa walishikana na squatter ate ndio wamenunua shamba yote, na agreement ilikuwa imesema tutapea squatter eka 803, lakini sasa wameambiwa waseme ni hao wamenunua shamba yote. Hiyo shamba ya Barina tulinunua kwa mzungu 85 million na tukamaliza 06, na sasa wakarudi wakafanya ugaidi, wakasema hata kwa bank ate iko trustee, na sasa makaratasi yote ya kulipa shamba iko hapa, ile tulilipa, lakini hii ni photocopy kwa sababu ukibeba ile ingine wakora hao watakunyanyasa, watakunyang'anya njiani. Sasa hii ni photocopy, wasirudi kunifuata. Tukienda kwa koti kutoka 04 tumeshinda kesi. Hatungelete hiyo order ikiwa haina jina ya hapa Menengai sub county. Sasa tukalete leo ndio tuigizwe kwa shamba. Akakuja akasema OCPD ate iko kitu inatakiwa tu, ate iko group ingine inatakiwa tufanye nini ate wasikizwe hapa, si koti, ate tukuje tusikizwe hapa. Tukakataa. Sasa tumekataana na yeye, na sasa tunaenda kotini tena tulete oda ya yeye kwa sababu akuje ate tunaambiwa tuende tu affect order, ate order tulete tena ingine.
Hii shamba ya Barina Farm tulinunua kutoka kwa bank, Standard Chartered Bank, kama imechukua kutoka kwa msungu, alafu tukauziwa, tukaanza kulipa pesa kwanza mnamo mwaka 2002 hadi kufika mwaka 2005 tulikuwa tumekamilisha pesa yetu zaidi ya milioni 10. Alafu tukaingia kwa shamba mwaka 2005 mwezi wa pili hapo. Alafu tukalima, tukaishi kwa shamba yetu miaka 3. Ikatimia wakati wa kura zilikuwa zinapigwa mwaka 2007. Clashes zikaingia, alafu they took advantage, especially wale walikuwa provincial administration. Vile tulivyotoka, they took advantage of our land, wakajigawia mashamba. Sasa wakati ilisemekana tunarudi kwa shamba, sasa wakawa wanaleta uvumi kwamba mkikwenda pale kutashuka tena ghasia, nyinyi kaeni nyumbani, tuwe tunapanga juu yenu. Na we've stayed home for a long time.
Kwa majina naitwa Damali Sachimba. Tangu tulinunua hiyo shamba yetu tumeteseka sana, na tuko na watoto wanaenda shule. Sasa tumehangaika jinsi hao watoto watakavyoendeleza na masomo. Juu hiyo shamba ilikuwa ndio tegemeo yetu, tulinunua sasa tukategemea, ndio tunatoa huko chakula, tunatoa mahindi ya kusomesa watoto. Sasa tunaomba president wetu utuingilie kati, tupewe haki yetu, tupate hiyo shamba yetu ndiyo itusaidie tuweze kusomesa watoto wetu. Wengine tumekosa school fees, watoto wako nje, hatuna namna ingine. Sasa haki itatendeka aje? Tunaomba serikali kweli tusaidie.
Majina yangu naitwa Jason Hatari from Ibacho Group. Hii shamba sasa I am asking the courts of Kenya whether they have authority and instructing their wale wanafuata hawa wafanye vile nasema, kwa maana court ilitoa court order of 19th 2023 authorizing the OCPD and the SS to take us to our shamba Barina farm. So we are requesting earnestly our beloved president Dr. Ruto aingie ndani kutumia Kithure, alafu tuende kwa shamba. Mungu aguse serikali kuu to authorize the hospital. They are trying to push us as if we never went to school. We are senior citizens of Kenya.
Kwa majina ni Lois Kerubo Nyabayo, Ninaomba watu wale wako shamba ya Barina, tumeteseka sana. Hata watoto wetu hawaendi shule. Njaa inatuua kwa vibanda. Njaa tumejaribu kuomba pa kulala tunafukuzwa. Kwa hivyo tunaomba raundi hii wasilime, wasithubutu kulima, watuachie shamba yetu kwa sababu ni haki yetu. Tulilipa na pesa yetu, hatukuiba. Chifu naye atumie haki, awache mambo ya hongo, afukuze hawa watu, atusaidie watoto wetu na sisi wasome. Hata sisi ni Wakenya, sisi si wa Uganda, ni Wakenya. Watoto wetu wanateseka, tunatembea nao, tunalala kwa maduka na watoto hawaendi shule, wanakufa njaa, hata misaada hatupati. Hata saa hii ni kuombaomba, tunaletewa githeri yenye imeoza, ndio tunakula, wengine wanahara. Kwa hiyo tusaidiwe shamba letu turudi, wote wafukuzwe.
Kwa majina naitwa Yukabeti Moige Nyamboki. Hii shamba ni letu kwa ukweli wa Mungu, hata mbinguni inashuhudia. Sasa tunauliza tuko Kenya gani? Kwani sisi ni wa Tanzania? Sisi ni wa Kenya. Mbona kila siku tunakuja tunachanganya, tunachanganya, tukifanyiwa ukora? Na wakora kwa shamba, chifu ako ndani, sub chief ako ndani, mpaka maaskari wote wakubwa wako ndani. Saa hiyo OCPD anatufanyia ukora, anatuambia turudi nyumbani. Haturudi, tunataka shamba yetu na haki yetu itendeke, sababu ni jasho yetu, pesa yetu. Sasa hatuendi nyumbani, haturudi. Tupewe mahema, tuende tukae kwa shamba yetu. Tunaenda, haturudi. Hata tukikufa, tukufe. Huwezi kufa leo na kesho ukufe. Ukikufa unakufa safari moja. Watoto wetu wameteseka, hatuna school fees, tumesumbuka, tumesumbuka. Mbona mpaka serikali inaingia kwa mali ya wenyewe? Si Mungu alisema kila mtu akule jasho yake? Wengine wanakula mifuko ya wenyewe. Sasa haki itendeke.